Tumefika hapa leo Baraka ni kwa ajili kwanza kushindikiza mwili ya marehemu Honorable Kaliba Mulanga. Niliwaambia kama hatuwezi fanya hata sherehe moja, mambo ya kunipokea kwa vigelegele. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu tulikuwa na mtu mkubwa sana ambaye alituacha. Vacances ni kila miezi 3. Wamama wa baba wakati ya kampeni waliwahi kutuambia kama tunapenda msikwe munaenda munabakia huko, mkwe mnarudia.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Mheshimiwa mbunge Basoshi Ubwe Théophile, kwa siku hii ya leo unapatikana hapa katika tarafa la Fizi na mji wa Baraka, ni baada tu ya kuwa umechaguliwa na raia kuwakilisha kama mbunge wa taifa katika bunge. Ni kwa malengo gani ambapo uko hapa?
Asante sana bwana mwandishi wa habari. Tumefika hapa leo Baraka ni kwa ajili kwanza kushindikiza mwili ya marehemu Honorable Kaliba Mulanga. Kama kisi mlisikia, nawaza nimeshuka wakati nimekuya pendelea nianze vacances parlementaire na ikuwezekana nifike Fizi na niache gogo kama lile libakie na tujalizika bado. Mliwahi kuona makomunikeze nilifanya, niliwaambia kama hatuwezi fanya hata sherehe moja, mambo ya kunipokea kwa vigelegele. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu tulikuwa na mtu mkubwa sana ambaye alituacha, alafu ilibidi tuje kwanza tumuzike, kisha baadaye tuanze ile kazi yetu ya vacances parlementaire. Na mwi opportunité nécessairement ni ya kwanza si kufika tarafa la Fizi, na waza watu ni wengi sana ambao walijitolea kwa kushindikiza Théophile, ikiwe wakati ya kampeni, ikiwe wakati ya uchaguzi, ikiwe hata kwa sala makanisa, watu wote walifanya kazi yao na Mungu akasaidia Théophile akachaguliwa kama mbunge wa tarafa la Fizi. Ilinibidi nije niseme aksanti kwa baba, aksanti kwa wamama, aksanti kwa wadada, aksanti kwa wakaka kwa kazi mlifanya kwa kutupatia hiyo jukumu ya mpya. Yaani kwa sasa kama député na sisi tulipashwa tufike na tuambie watu nini tulifanya kwa muda kidogo. Na waza leo kama kisi nawaambia kilio, bado tuko kwa kilio. Kesho tutaenda zika, dimanche tunanao maji, lundi njo tutaanza kazi ya vacances parlementaire. Donc tutaona wa autorité mcadre tunapashwa fanya, tutaona watu wa société civile, tutawasikiliza watu wa magroupe zote za pression kwa mjini ya Baraka, na tutaongea tuwaambie nini imefanyika na nini inaweza ikafanyika, nao vile vile watupatie mashauri fulani fulani yenye inaweza saidia tufanye ile wanaita rapport ya vacances yetu. Vacances ni kila miezi 3. Wamama wa baba wakati ya kampeni waliwahi kutuambia kama tunapenda msikwe munaenda munabakia huko, mkwe mnarudia, na njo hivyo tulisema lazima tukwe tunarudia. Kama afya ingali mzima, lazima mkwe mnatuona, na hiyo ndio lengo kubwa sana, na waza mambo mengine makubwa sana tutayaongea à partir ya lundi na watu.
Théophile Basoshi, raia wa Fizi wana matatizo mengi sana ambayo wewe mwenyewe unayajua. Sijui kipaumbele gani ambacho unaenda kutilia kwa matatizo ya raia ambao wanaenda kupitia kutokana na matatizo yote ambayo wanayo. Kipaumbele ni kipi ambacho utaenda kuwekea zaidi sana?
Na waza njole nilisema, naona journalist anapenda niongee mbele ya kilio. Nilisema singependa niongee zaidi avant siazika mzee Kaliba. Après kuzika mzee Kaliba utaleta hizo swali zote tutazijibia. Kwa sasa siwezi penda kujibia kusema mingi.
Ndiyo, umesema kuwa mmekuja kushindikiza mwili wa hayati Kaliba Mulanga Pardon ambaye na yeye pia aliwahi kuwa mbunge na waziri. Ni kipi ambacho hasa unaikumbuka wakati wake yeye, enzi zake?
Kweli nawaza wakati kwanza wakati niko mu 4e année des humanités, naweza penda niwaambie pale njo wakati nilimuona mzee Kaliba ya kwanza, alikuwa tayari ameshakuwa waziri wa mambo ya maendeleo vijijini. Ilikuwa wakati ya M+4 na nilimusantire nikasema huyu mzee iko na elimu fulani, ana mambo mazuri kwa ajili ya tarafa la Fizi. Na wakati nilipita Kinshasa hapo, wakati mlinivote comme député, mtu wa kwanza mie kwenda kwake alikuwa mzee Kaliba. Sasa nilifika Kinshasa, mtu wa kwanza mie kufika, politicien wa kwanza mie kufika kwake ilikuwa yeye. Na wakati alinipokea tuliongea, tulipomaliza alitoka nje akaambia mtu mmoja pembeni akasema kijana ameenda kwa wazee kubeba sagesse, na mimi niko waza niko parmi ba héritier ba mzuri politique ba Kaliba. Yaani na njoo hiyo Mambo yetu tutaendelea kuyafanya, ile aliyofanya na sisi tutaendelea kuendelesha.
Théophile, umeongea kwamba huwezi kuongea kwa muda kama nao, jambo ambalo utaenda kuwekea kama vile priorité, lakini kwa muda kama nao tunaona unaenda kukusanya watu wengi eneo fulani ambako ni tofauti na kilio. Unaweza kutuambia nini?
Leo sio watu hawakuitiwa hapa kwa ajili ya nani ya mambo fulani ya kuambia, ni watu walikuja kweli kutupokea, walijaa wengi kuja kutupokea. Nikasema hatuwezi enda kuwajeza kukilio. Juu kila mtu atapenda asalimie Théophile, jambo jambo jambo, tutafanya kelele. Kama kilio ni kesho, njoo tutaanza kilio nani mambo ya kuzika tutaenda Fizi. Nikasema hapana, hao watu ambao walisema wao wanapenda tu waguse Théophile. Unaona mbunge ni mbunge, na hata tuko kwa kilio wengi wanapenda tu nimuguse, nimsikie, nini. Wengine wanasema napenda nione hata gisi alivyobadilika, kama alibadilika kweli, lakini ni ule ule. Ndio maana nilisema hapana, muje hapa ni wa recevoir tuongee comme ça lundi. Hata wenyewe sasa tunaonana ndani tunaongea nani kwa waambia lundi tunawaambia kazi tulifanya. Lundi tutawaambia na tutaanza sikiliza watu, tutaenda Ubwari, tutatembelea Fizi Centre, tutatembelea Masebele na fasi zingine selon le muda tutapata. Ce qui est vrai tutafika fasi yote, mais kuko maparties tutatembelea. Ubwari na waza après ma inondation za mingi wa ndugu zetu wa Kimino walipoteza watu, lazima tufike pale kuwapatia pole. Na waza muliona ile fujo yote ilipitikana, lazima tupafike. Na kuko sehemu zingine zingine kidogo kidogo ambazo tutatembelea.
Théophile Basoshi, vous retrouvez à présent dans la ville de Baraka. Quel est l'objet de votre présence?
Nécessairement, monsieur le journaliste, en fait, on est venu, premièrement, c'est pour accompagner le corps de l'illustre disparu, l'honorable Kaliba, qui est un patriarche en politique de Fizi et en politique nationale. En deuxième lieu, on est pendant la période des vacances parlementaires. C'est juste nécessairement à cet honneur-là que moi j'ai pu traîner au niveau d'Uvira, sinon je serais ici depuis longtemps. Mais je me suis dit que c'était impossible, inconcevable que je vienne à Baraka sans toutefois nécessairement voir. Donc en laissant un peu le corps du patriarche derrière moi, ça ne serait pas sage. C'est comme ça que je suis venu nécessairement avec ce corps, mais après l'enterrement et le levée des deuils prévu ce dimanche, je pense le lundi, je vais commencer mes travaux de vacances parlementaires. Et là, je vais maintenant contacter les différentes couches, la société civile, les autorités locales, les chefs coutumiers. Nous allons discuter sur différents débats, différentes questions et nous allons aussi essayer d'expliquer aux gens ce que nous avons pu faire pendant les 3 mois donc de la session ordinaire en fait, parce que la session extraordinaire avait été mixée à la session ordinaire et donc il n'y a pas eu assez de temps pour scinder un peu ces deux étapes, mais je pense nécessairement comme je suis là, on aura assez de temps de discuter avec la jeunesse, avec le papa, les mamans, sur des différentes questions de l'ère en fait d'actualité.
Vous n'avez pas
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Ambokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.